Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Mtibwa Sugar. Tayari kwa upande wa kocha Nabi amekiweka wazi kikosi chake ambacho anakwenda nacho kwenye mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Kwa upande wa golini yuko Aboutwalib Mshery. Tunafahamu ubora wake ndani ya msimu huu bado hajaweza kuruhusu bao lolote. Hivyo kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini kijana aweze kuonyesha kile ambacho alicho nacho. Nambari 2 ni Juma Shabani. Juma Shabani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni beki mwenye ubora wa hali ya juu, ni beki ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo, beki wa kulia pembeni. Nambari 3 ni Kibwana Shomari, yani beki wa pembeni kushoto. Kibwana Shomari tunafahamu ubora wake, tunafahamu ni mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu, hasa pia kuchukua nafasi kwa mchezaji wa kigeni ambaye yupo kwenye nafasi hiyo, ya maana kwamba wewe ni beki ambaye una uwezo wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala ndani ya msimu huu kwa sasa amekuwa akiendelea kutumika kwenye eneo la beki wa katikati. Hii ni kutokana na namna ambavyo mfumo wa kocha Nabi unaendelea kulipa, hasa kwa upande wa Yannick Bangala ameonekana kuwa na msaada mkubwa kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo tunafahamu ubora wake, tunafahamu ni mchezaji mwenye umuhimu wa hali ya juu kwenye kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga. Hivyo kwenye eneo la ulinzi litakuwa limeimarika namna hiyo, yaani litakuwa limekamilika namna hiyo. Wakati huo pia kwenye upande wa viungo wa katikati yupo Khalid Aucho. Msimu huu huenda ukawa ni wa Khalid Aucho, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni mchezaji mwenye msaada mkubwa, ni mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye uimara wa hali ya juu, hasa pia namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo hilo la kiungo wa katikati. Wakati huo pia Gael Bigirimana amerejeshwa kwenye kikosi baada ya mchezo uliopita kukaa bench na kuingia kipindi cha pili, lakini kwa upande wa kocha Nabi amempa nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu kwa upande wa Gael Bigirimana ni mchezaji mwenye msaada mkubwa, ni mchezaji ambaye ni mzuri zaidi kwenye upande wa kupiga pass, lakini pia pasi ndefu ambavyo zimekuwa zinafika kwa wakati. Hivyo huyo ni Gael Bigirimana kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji yupo Feisal Salum Mtoto, Feitoto. Feitoto ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa hasa kwenye upande wa klabu ya Yanga, namna ambavyo amekuwa akijituma na namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wake, hasa kwa namna ambavyo anakuwa anacheza kwenye mchezo miwili iliyopita, yani kwenye mchezo wa Azam, lakini pia kwenye mchezo wa Zalan ameonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anahitajika zaidi kucheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Hivyo kwa kocha Nabi hajawahi fanya ajizi, huwa anamweka mchezaji pale ambapo anakuwa akitoa msaada, basi atamweka kwenye eneo hilo hilo. Lakini pia Jesus Duka Pelimoloko atakuwa akitokea winga ya kulia. Kwa upande wa Jesus Moloko tunafahamu ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye msaada ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwamini Jesus Moloko kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki kwa wakati mwingine sasa amebadilishiwa majukumu kutoka kwenye eneo la kiungo mshambuliaji na kusogezwa moja kwa moja kwenye eneo la winga ya kushoto. Tunafahamu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye vitu vingi, ni mchezaji ambaye kwenye michezo hivi karibuni bado hajaonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi ameamua kumbadilisha eneo hilo na kumweka pembeni. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji Kama kawaida, Fiston Kalala Mayele yupo kwenye eneo hilo, ni mshambuliaji ambaye tayari ameonyesha dhahiri shairi ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji ambaye amekuwa akitoa msaada mpaka sasa hivi kwenye ligi mabao mawili tayari anaongoza na mabao manne Reliant Lusajo. Kwa hiyo kwa upande wake atakuwa anatamani angalau aweze kufunga hata goli mbili ili mradi amsogelee Reliant Lusajo mwenye mabao manne. Hivyo tayari na hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa upande wako unalipi la kuzungumza baada ya kikosi hicho kuwa hewani? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.